Wakulima wa miwa wakijua kwamba hata kukiharibika aje watalipwa kilo pesa hii. Wakulima wa maziwa wajue hata kukiwa na shida lita pesa hii. Wakulima wa majani chai wajue hivyo. Wakulima wa kahawa hata kukiwa shida namna gani, serikali itaingilia vile inajengaga barabara na ikuje imitigate the price. Sisi hatujui watatoa pesa wapi. Pesa ya kodi iko, si ndio? Hata kuna mikopo tunaweza kopa kidogo tuzuie mkulima wetu, si yeye ndiye voter. Mimi nilisema wazi, hiyo nikiona mimi kwa sababu mimi napigana hiyo mambo ya mkulima, mimi sina shida, because as we discuss hii, kama hii nchi ina tabu, marafiki zetu, hata tukijenga mabarabara kiasi gani na nyumba za ghorofa kiasi gani, kama mwananchi kwake hana pesa, haki ya Mungu tunajidanganya sisi. Na pesa ya mwananchi, 90% of our people are farmers. Tufanye hiyo moja tu, haki ya Mungu. Hawa watu wa Murang'a wote 95% wakulima, wale kidogo ni wafanyabiashara dogo dogo. Hiyo tufanye hiyo tu, hata tupunguze. Si mimi naheshimu barabara zimejengwa, hata tupunguze bili. Mimi nasemanga mimi kwangu mwenyewe, na mimi nasikia mkulima akisema ni bora mkulima ambaye anatembea akiwa na nyama upande huu na unga upande huu, anatembea kwa matope, ubwa imemfuata kwa sababu inasikia harufu ya nyama, lakini akifika nyumbani watoto wote na mama wanapiga makofi. Hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi naibu wa rais, na mimi nakuelezea kwa sababu wewe ni naibu wa rais wangu. Mkidiscuss hiyo mambo hata kwa hizo bunge mnaendanga, that is the minimum that Kenyans expect. Hata ukikuja unafungua pale unasikia tumepiga makofi, tukirudi nyumbani tunalia. Tunataka tupige makofi hapo na tukirudi nyumbani tusikie harufu ya nyama. Hiyo ndio tunataka boss.